Karibu Tuzo Online.
Suli hapa mbele ya wazazi, yani hatutowachana, hatutotengana.
Ni nani na wewe huyo?
Ah, kuna Salome hapo. Uanze wewe au mimi?
Enzi zenu za ujana.
2000 hiyo tuzo.
Eh? Hayo mashairi umeyatumia sana.
Disco vumbi hiyo, disco toto. Ah, sana.
Sasa kwa kuwa umetaka tuanze kiuhenga henga, kizamani zamani.
Ah. Ah.
Zamani kuna kauli moja hivi walikuwa wanasema furaha ya kifo cha panzi furaha ya furaha kwa kunguru.
Aha. Eh? Ah, kwa kunguru. Wahenga na maneno.
Wahenga hatari.
Ah, wewe vita vya panzi furaha kwa kunguru hiyo.
Vita vya ni vita vya panzi, furaha kwa kunguru.
Furaha kwa kunguru. Ah, yaani Yanga anakufa Simba anashangilia.
Wameshangilia ndugu zenu.
Na wamefurahi.
Eh.
Wamefurahi.
Mm.
Yaani katika siku ambayo Simba wanaweza wakachinja mambuzi, mang'ombe, Simba baada ya mechi ya Mashujaa.
Mm. Mm. Yaani ni furu kujiachia.
Hatari sana.
Wamemaliza mechi na walikuwa wanaangalia na nyinyi.
Hatari sana. Simba hana tofauti na mtoto wa maskini.
Mm. Simba
Hana tofauti na mtoto wa maskini
ambaye anakuaje?
aliyetumia CV zake kutafuta ajira na akakosa.
Ndo Simba.
Ndio Simba.
Na hiyo CV yake inakuwa ipo vizuri au vibaya?
Nzuri hiyo.
CV ambayo imenyoka.
Kwa hiyo baada ya kukosa ajira kutokana na CV zake, kaamua kushika jembe kwenda shambani.
Akalime.
Akalima, kenda kutana na burungutu la mzigo.
Baba Simba kafika shambani, hangaike kulima, anachimba adhabu.
Rupia ile pale. Dhahabu ile pale. Unafanyaje wewe kama ndo Simba? Utawaza ni ya mtu hii? Chukua tunaenda mbele. Hiyo ndo Mashujaa kinachompata. Simba na ubora wake kashatafuta matokeo kwa Yanga kakosa.
Kaja mtu tu huko kapata matokeo.
Alafu sasa kashapata matokeo, wewe umeenda shambani. Eh? Umekutana na dhahabu, unafanyaje?
Mbio za ubingwa sasa zinaenda kunoga zaidi kwa gepo kupungua.
Eh. Na ndio uhalisia. Sababu Simba kwa anachotaka ni kupunguza alama dhidi yake mwenyewe. Alafu akawakabidhi watu kazi. Yeye kashindwa, mtu ambaye hajamkabidhi kazi ndio kaenda kupata,
Kaenda kumfanyia kazi.
kaenda kumfanyia kazi. Sasa kwa nini asifurahi? Kwa nini asione kwamba matumaini yameongezeka? Brother, mimi niliwahi kusema pointi tatu za Yanga, Yanga hapaswi kujinufaisha kwamba yeye ni bingwa. Lazima tuwe respect wapinzani. Tujue kwamba wachezaji timu zingine nao wana wachezaji kama wetu. Wanachoka. Kuna nyakati wanacheza chini ya kiwango. Kwa hiyo huwezi ukadharau ukasema hapa mimi ndio nimeshamaliza ligi. Unaona kilichotokea jana? Kuna mtu alitarajia? This is football.
Umekutana kama surprise.
Sio kama ile ni surprise. Binamu kwenda kumpiga mjomba.
Binamu kampiga mjomba. Ambaye mjomba ni mama.
Ambaye mjomba ni mamake.
Kaona usinitanie.
Sasa Dodoma washacheza na Yanga mechi 10 kafungwa mechi 10. Wewe unatarajia mechi inayofuata atakufunga? Tuzo Simba ameshinda na kiwango cha Simba cha leo nilikitarajia.
Eh. Eh.
Niliamini kwa kupoteza kwa Yanga mechi dhidi ya Dodoma, Simba atakuja kivingine sana, na ndivyo alivyokuja.
Ni jambo ambalo hukuwa na wasiwasi.
Sikuwa hata na mashaka nalo. Na ndio maana baada ya mechi ya Yanga na Dodoma sikuona ajabu viongozi wa Simba, technical staff na wachezaji kuchukua simu kuangalia Yanga.
Ah, zile dakika za mwisho akaona kabla tujaanza mazoezi tu tuone.
Yes. Sababu kashajua kwamba huyu mtu aliyotusumbua kashaingia kwenye mtego, na kama kaingia kwenye mtego nini sisi lazima tukagaidoze kwa Mashujaa, na ndio maana leo Mashujaa kakaa.
Kwa hiyo unaona ni sawa walichofanya wachezaji wa Simba jana kwanza kusema wanashangilia.
Ile ingekuwa sio sawa Simba singeshinda.
Ah, ndo zinaanza kutoka risiti sasa. Sema ehe.
Lakini kama kashinda,
Eh.
ona haki.
Maisha yaendelee.
Maisha yanakwenda.
Wanaunganisha furaha mara mbili.
Mapema sana. Unajua hapo ndo unapata utofauti wa idara za habari za Yanga na Simba. Yale matokeo ambayo Yanga ameyapata jana, kama angekuwa kayapata Simba, Simba mechi nyingine isingeshinda.
Eh?
Sababu Yanga angemvuruga kisaikolojia Simba nje ya uwanja. Lakini Simba kateke hizi tu.
Ah, yani Simba hawajatumia furaha ya Dodoma Jiji walichokifanya vizuri.
Kumuondoa Yanga kwenye reli. Yanga sikafungwa na Dodoma. Na wewe umemfunga Mashujaa. Peleka moto.
Moto juu ya moto.
Mpaka tu wavurugane wenyewe kwa wenyewe. Lakini sasa kama mstaafu wa NSSF vile.
Hapo ana wasiwasi, hajaamini kusema yeye atashinda mechi zake zote zinazokuja.
Nani?
Simba.
Brother, kaangalie features ya Yanga na Simba. Utakuja kuniambia nani ana features ngumu.
Mnyama na Singida. Singida watu wale.
Mnyama na Singida. Mechi inachezwa wapi?
Da.
Mechi.
Singida wamebadilika, sio wale.
Maisha. Singida hata apewe bilioni na tajiri fulani bilioni hatuweza kuizuia Simba hiyo mechi. Hapa nyumbani. Tena pia nina mashaka Simba akaitoa KMC akapeleka uwanja mwingine.
Yaani aitoe kwenye uwanja wake wa nyumbani apeleke kwenye
Ataomba Azamu. Azamu, sikilizeni bana. Huyu mtu si mnamjua?
Makazi maalum.
Ah, huyu mtu naomba ngapige naye kule. Akisema piga naye pale pale tu, majibu atakuwa mawili mawili. Anaweza Wewe mama siara.
Moja haikae, mbili haikai. Kwa hiyo kwa mambo yanavyoenda huku mbele huku, wakati timu sasa hivi zinaenda kwenye mechi za FA hapa katikati, ikirudi ligi unaona
Watu watama viwanja. Yaani Yanga iko KMC, Simba iko KMC, Simba anacheza na Singida afu mweke pale pale KMC. Sitakuwa mwana kulitafuta mwana kulipata.
Ah, sawa.
Atahama Simba.
Na Yanga mlisema ametuletea ubingwa.
Sio mchezo brother. Yaani football hii ina mambo mengi mno. Lakini moja mambo mengi ambayo kuna football yanapatikana ni kuona Dodoma Jiji hapo surprise dunia.
Hiyo inabaki kuwa surprise.
Surprise.
Wao mlifeli wapi wananchi?
Dakika 90.
Hadi dakika ya 89 wananchi wanaongoza.
Babu hatari hiyo wewe. Tuzo kila siku mimi nakwambia. Mpira hisia. Mtu anakuambia mapenzi hisia, lakini mpira hisia. Mpira hisia.
Yeah.
Mpira mipango. Mpira mikakati. Dodoma jana kampa Yanga kuchezea mpira dakika 85.
Kaambia wewe cheza tu.
Wewe cheza tu unapocheza. Lakini brother mimi nataka dakika 5 tu nipime ubora wako. Nipime quality yako. Nipime unbeaten yako, naomba dakika 5 tu. Dube kila akipewa anatoa nje. Dube kila akipewa anampa kipa. Max Nzengeli ana goli anauanyoka. Dodoma kamwambia wewe si umeshindwa? Niache mimi mkubwa hizi kazi.
Ngo kuonyesha ukipata nafasi unatakiwa utumiaje.
Dakika 5 tu kilio Jangwani. Dakika 5 tu nchi imenikumbusha kipindi cha Mwalimu Nyerere hiyo. Rest in peace.
Kulikuwa kuna kuaga na nini?
Baada ya taarifa ya Mwalimu Nyerere? Unajua tulikuwa TV hakuna hiyo. Tunasikia tu wimbo wa Mheshimiwa Komba marehemu naye. Tulikuwa naye. Kimya.
Nchi nzima. Ngoja na nchi nzima ime
kimya.
Alafu
na jana pia tumepata jibu kwamba sisi mashabiki wa Yanga ndio wenye fujo kwenye nchi.
Kwa hiyo kumbe ndio wenye fujo.
Jana baa zote kimya. Barabara zote kimya, kuna wale wauni wangu wa kuendesha mapikipiki vum vum. Jana siwaoni mitaani. Ukiuliza kuna nini, ambaye kuna mtu kafa chuma tatu. Sharap sana kwa Dodoma.
Ally Kamwe anasema wao nyinyi hapo mngeshinda tungesema ni Antony amecheza na Mavunde.
Sasa shida yako tuzo wewe. Uniulizi swali mpaka unishirikishe na hali.
Na mimi nishakukataaga. Lete swali.
Watu wanasema mngeshinda jana ingekuwa Antoni na Mavunde.
Hey. Swali silo tulimenyoka. Sasa mpaka utaje hali. Mimi yule mwanangu brother. Mimi yule simpingi.
Na wewe ulisema hapa juzi tumepiga story ukasema Dodoma Jiji na Yanga familia. Sasa familia gani mambo yanakuwa hivi?
Sasa wewe unakataa.
Kwa familia bado huko.
Akanushe mheshimiwa kwamba yeye na Dodoma mahusiano. Alafu aje mbele mheshimiwa akanushe yeye na Yanga mahusiano. Familia ni pande mbili brother. Baba mama. Hiyo ndio familia.
Kwa umefungwa lakini ufamilia upo.
Hakuna familia mwanaume na mwanaume. Familia ni pande mbili. Baba anazaa, mama anazaa. Sasa mheshimiwa aje mbele atuambie mimi na Dodoma sihusiani.
Hapo ndo familia unakuwa hamna.
Mimi na Yanga tuhusiane. Hapo ndo familia tunaivunja rasmi.
Ndo watu wanasema imekuwaje sasa jana?
Hiyo mbuzi kafa kwa muuza supu. Mbuzi kafa kwa muuza supu. Muuza supu kashazoea kuletea wateja. Lakini mtu anamletea wateja kapata dharura.
Kaletewa mbuzi.
Mteja mwingine kina mbuzi wake kampelekea. Sasa muuza supu unafanyaje? Unachinja tu biashara iende. Hiyo ndio alifanya Dodoma Jiji.
Kwa bwana mimi na uhitaji wa supu.
Mimi nataja mbuzi yeye
Ananileteaga supu hayupo leo.
hayupo. Bwana, bwana kuna mbuzi huku. Mbuzi hajajulikana wa nani?
Mbuzi amekufa hajulikani aliyochinja.
Na amlete.
Bwana muhimu supu.
Dodoma Jiji wakanywa supu na mvinyo.
Wamelaumiwa sana Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Prince Dube.
Prince Dube utamlaumu. Amekosa magoli mengi. Yaani kuna kila sababu za kumlaumu. Lakini utalaumu kitu ambacho umekizoea.
Yaani Prince Dube ni kawaida yake.
Brother, hiki sio kigeni kwa Dube. Dube kisha kucheza mechi 9 back to back bila goli. Si Dube huyu? Sasa unamlaumu jana. Yaani ni mazoea tu. Labda tulaumu mazoea ya Dube. Sio kulaumu Dube kwa kukosa magoli. Tulaumu mazoea ya Dube, sio Dube kukosa magoli.
Kwamba kwa nini unakuwa na mazoea ya kukosa magoli?
Bas. Lakini wao Dube jana umetufungisha. Dube jana umekosesha ushindi. No. Dube kukosa magoli kashazoea. Kwa nafasi ambazo anazipata Dube kwenye hii ligi yetu, angelikuwa ni mshambuliaji mwenye roho mbaya, Dube angekuwa kila msimu anapiga 10 plus, nani 20 plus za goli.
Yaani anaacha wenzake mbali sana.
Jana Okello kampa pasi Dube clear. Hakuna hata mtu anomzonga zonga. Hakuna hata mtu anambugudhi. Dube anampa goli kipa. Lakini kwa sababu Dube kazoea,
Akaona haya nini nifunge mimi.
ngoja nikupe tu tuendelee na tamaduni yangu ya kukosa kosa magoli.
Okello kila mkimwambia wewe bwana hujafika level za Chama, yeye anaenda kujibu uwanjani.
Na kile ndio kinachomuumiza Chama sasa. Hey.
Kama ambao Lusaka anashangaa udogo vipi?
Pale ndio Chama anapokuja mechi inayofuata na kujibu. Sababu Chama kaacha akafunga mdomo, kaacha miguu iongee. Okello akitia 2, Chama anaenda kutia 3. Okello akifunga bao la kideo, Chama anaenda kufunga bao la dunia. Bampa tu bampa hiyo babu.
Hapo anaachia muongee.
Jadilini. Kama tusichota Chama hiyo. Ila ni vizuri uwepo wa Allan Okello umemvumbua sana Clatous Chota Chama. Yaani mimi naweza nikasema Simba wanapaswa kuwashukuru Yanga kwa kumletea Okello, sababu Okello ameboost kiwango cha Chama. Utakataa?
Kwa haya matukio yanavyotokea hivi karibuni. Kwa hapo kila mtu inabidi amshukuru mwenzake.
Sasa Chama anapaswa kumshukuru sana Okello.
Au Simba wawashukuru pia kwa sababu Yanga lile gepu pale mambo yana watu walikuwa wanawaza hizi pointi zinaenda kupotelea wapi?
Ndio maana nikamwambia hivi, shout out sana kwa Dodoma. Brother, Dodoma kafanya kitu ambacho Azam na ubora wake hajafanya. Simba na ukubwa wake na ubora wake hajafanya.
Ila yeye kakifanya.
Unaenda kupata goli tatu mbele ya Yanga.
Sio goli moja, yani moja, mbili, tatu.
Tatu. Ina wachezaji wa Afcon. Simba Afcon yupo.
Simba alocheza Afcon mchezaji. Yesu hapo wa Tanzania.
Nani? Kapombe na nani mwingine?
Kapombe. Selemani.
Pako watafute.
Selemani Sele. Au umenishtukiza. Si walikuwepo zaidi ya wachezaji watano. Na Yanga vile vile.
Yanga walikuwa kutosha tu pale Afcon. Lakini Dodoma Jiji kafunga goli nyuma kuna Yao Kouassi. Dodoma Jiji kafunga goli nyuma kuna Mwamnyeto, kuna Baka Ibra. Askari huyo. Dodoma Jiji kafunga goli nyuma kuna nani Shadrack Kiboka. Ha? Katikati kuna kiungo wa boli Damaro.
Ah, kumbe ni kiungo wa boli Damaro. Umeanza lini kusema Damaro kiungo wa boli?
Kana shai kumkataa.
Ah, Dosa. Wewe na Damaro lini mmekuwa mnaendana wewe na Damaro?
Unakariri maisha.
Wewe umesema Damaro ni kiungo wa kawaida katika viungo wa kawaida wamewahi kutokea hapa.
Ah, sasa kwa mtu ambaye unamfananisha naye,
Alafu sasa hivi unasema kiungo wa boli. Ah.
yani ni ngumu kusema kwamba Damaro kwa namna anavyocheza ni sawa na Khalid Aucho. Damaro anavyocheza ni sawa na yani Kibangala, hapo mimi ndo nakataa. Football si inaonekana? Na ndio hivyo mimi ninavyosema. Lakini huwezi kukataa.
Ewa njia nyeupe kwa mnyama kuwa bingwa.
Lakini Dodoma katia kamba tatu. Ha? Dodoma jana Tuzo kafunga goli ambalo
Eh. Dodoma wamekufurahisha sana.
Dodoma jana kafunga goli ambalo limefungwa kwenye UEFA Champions League semi final.
Goli lipi katika yale matatu?
Goli la tatu.
La Waziri Junior.
Yes.
Afu alikuwa zao lenu yule.
Familia hiyo. Kafunga goli jana, goli ambalo limefungwa UEFA Champions League. Barcelona vs Chelsea hiyo. Chelsea kashaika timu yake yote nyuma. Barcelona katoka kwake kaenda kwa jirani.
Fernando Torres yule.
Ah.
Kasema mnasemaje?
Wewe mpira unajua.
Mimi bila la?
Ah, unajua. Sababu mtu mwenye kujua mpira lazima awe na kumbukumbu. Sababu mtu ukimwambia Jiji kafunga goli la UEFA ataona hao anaongea kitu gani. Lakini nenda kaangalia ile move. Inatofautiana.
Anatoka nayo mali huko huyo kama utani utani.
Ah? Mabeki wa Yanga jana wakabaki kama ile tunaondoka. Ah, wewe Tuzo wewe.
Kwamba ile movie ilikuwa
Ile nyimbo si unajua ile 1 2 3 tunaondoka, lakini ufiki. Junior anatamba mbuga tu namna hii.
Kwa Boka ndo alikuwa ile tunaondoka.
Na ya kwasi.
Alafu kuzia na yao kwasi.
Ah.
Waziri anasema ah, sawa njooni. Kwa waziri ameenda kama wimbo unavyoenda.
Kama vile unavyoenda.
Chuma cha tatu alafu ndo tunaondoka tunaenda huku.
Ah, tunaondoka.
Watu wanaenda kibendera.
Baadaye Mwalimu kaongeza 5 lakini kafikisha mpaka dakika 97. Akiamini kwa ukubwa wa Yanga dakika yote itarudi. Kumbe Mungu naye kaamua tu kumpa Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji wamekufurahisha sana Dosa.
Dodoma Jiji kanifurahisha nani?
Kuifunga timu yako.
Mimi timu yote inacheza vizuri inanifurahisha. Yanga yenyewe inanifurahisha. Coastal Union wana Mangushi jana wamempiga mtu chuma mbili.
Umefurahi.
Vibaya mno.
Chama la nyumbani.
Hatari hiyo.
Kwa jana wewe ukuwa na huzuni.
Ah, eh?
Jana ukuwa na huzuni.
Ah, unataka kunigombanisha sasa.
Nataka nijue.
Ah, jana nilikuwa na huzuni nusu na furaha nusu.
Ah.
Yanga kafungwa nimehuzunika. Lakini Coastal Union wamenipa matumaini.
Matumaini.
Matumaini tena tunabaki ligi kuu.
Lakini pia kwa sababu unapenda mpira mzuri, Dodoma Jiji pia wakakufurahisha kucheza mpira mzuri.
Ah, Dodoma Jiji wamenifurahisha kwa surprise waliotupa kama Watanzania. Tuzo maswali yako hayo. Kuna siku nitakuja kunasa. Ha? Na hiyo siku nikinasa ndio watu watakuja kugombana hiyo sasa. Tulisema. Wewe sema tu. Lakini sharap sana kwa Dodoma brother.
Kwa kile ambacho amekifanya.
Dakika 5 tu. Yaani wamecheza kikubwa mno. Wameonyesha kwamba wao wanaweza kacheza na timu yoyote kwa nchi ya Tanzania. Niliwahi kusema the way Dodoma alivyompa mechi ngumu Simba, wapinzani wajipange kwenda kucheza na Dodoma. Mtu achukulie poa Dodoma.
Lakini wao Simba yenyewe ajitafuta tafuta. Simba mbovu sawa.
Simchukulie poa.
Simdharau Dodoma. Kuna mwanangu mmoja anaitwa Kibuta pale.
Mwana Kibuta.
Huyo nilipiga naye mazoezi. Unajua mimi nikienda TA yule bwana alikuwa yuko kule. Nigonga naye sana mechi za mtaani zile.
Wewe umecheza na mwana Kibuta?
Siga siga hiyo.
Wewe umecheza mpira?
Ah. Mimi kiungo wa boli tuzo.
Sasa imekuwaje mwenzako yupo Dodoma Jiji huko hapa?
Sasa mimi mapenzi aliniharibu. Mapenzi aliniharibu.
Eh.
Hey.
Ila ungekuwa mbali.
Hatari. Sasa mimi kuna watu wamegonga na ngozi. Kina ufudu wale. Kipindi hicho napiga hiyo kina Kibuta, goalkeeper kwa Fikirini Bakari.
Au wewe ulikuwa mbeba viatu ile?
Ah we. Sasa mimi kibeba viatu kina Miraji utabeba nini?
Kwamba Miraji ndo.
Sasa una vile anavyoongea ongea ndo ukajua anaongea anajua mpira. Mpira tuucheze. Nishamuita sana hapo Gymkhana hapa akaja. Aje.
Kaogopa.
Aje.
Kwa Miraji anakuogopa.
Ah. Hatari hiyo babu.
Dossa, tukiachana na mechi ya Dodoma. Baada ya ile mechi watu wanasema mmemfukuza kocha ambaye hajapoteza mchezo hata mmoja. Amekuja mpya akawafurahisha mechi moja, mechi ya pili mnapoteza.
Mila na desturi za Simba na Yanga hizo. Yaani inaitwa maji hufuata mkondo. Bendera hufuata upepo. Alafu iko kitu sio kigeni. Sio kigeni. Simba ishacheza mechi 10 mfululizo. Mzee objective huyo. Robertinho. Simba anaenda kwa Yanga anachukua chuma 5.
Na shughuli kaishi hapo hapo.
Taarifa kwa umma. Kwa mambo ni ya kawaida. Haya mambo ni ya kawaida. Ila Pedro jana kaleta mambo ya ushamba.
Molin.
Pedro.
Pedro tena.
Yaani baada ya sisi kuchukua chuma 3 jana, yeye akaposti kwenye ukurasa wake. Sija alipata kocha bora wa mwezi. Akachukua yale matokeo ya 3-2 afu akaweka kwenye peji yake.
Sasa kwani kuna ubaya?
Ushamba.
Ushamba wa nini?
Kwani alishindwa kujiweka picha yake mwenyewe?
Yeye amekuwa kocha wenu hajafungwa. Kuna ubaya gani akiwa posti ndugu?
Na kuna ulazima gani kuweka matokeo?
Yeye ni kocha bora wa mwezi.
Sawa, matokeo ya jana yanamhusu nini? Timu yake?
Timu yake ya zamani.
Tushamalizana.
Ndio, lakini alikuwa na mahaba na nyinyi.
Kocha awe na timu brother, kocha ni mfanyakazi.
Alikuwa na mahaba ya nyinyi.
Mahaba gani?
Kile mlichomuonesha, kwa hiyo akaona awape pole.
Kwa ushindi wake wa refa yule.
Ndio alichokuwa anashinda yeye. Kwa jana mlishindwa nini?
Cha mambo tu.